Kweli wameonyesha ni Fresh Friday.
Ah, no, this is Fresh Friday.
Yeah.
The vibe ambayo umetupa hapa ni kinyamwezi sana.
Ehe, amazing.
Inakuwaje my brother?
I say niko poa sana na nashukuru Mungu. Leo nimekutana na watu wangu muhimu, huku kuna Kyla Med, huku kuna Mchaga.
Ah, kabisa. Kabisa.
Ni watu ambao nafurahi kila siku kuwaona.
Kinyamwezi sana.
Karibu
Yes.
Imekuwa ni muda mrefu sana.
sana, karibu sana.
Yes, long long time.
Tunawakaribisha sana.
Thank you so much.
Bwana, tuko vizuri lakini
Mungu ana bless kwenye kila kitu.
tuko na kijana wetu mpya sasa hivi Wiser. Mimi kidogo nimekuwa surprised unajua, kwa sababu speaking of D Fighter, CV yake ni heavy.
Sana, sana, sana.
Wasanii ambao ameweza kuwasimamia ni heavy, lakini sasa hivi tumeona kuna kijana ambaye anaanza, au sio bwana, bado ndo anaanza kujitafuta na nini na vitu vingine kama hivyo. Hiyo passion spirit ya kuweza kukamata kijana kama huyu ambaye ndo kwanza anaanza imetokea? Pengine labda tunge expect sasa hivi D Fighter angekuwa hata na manage msanii mkubwa, si umeelewa, na vitu kama hivyo, lakini tumemchukua kijana ambaye ndo kwanza anaanza.
Mi naamini siku zote kwenye kuanza moja na siku zote ni mtu ambaye sifa yangu kubwa ni kutoa wasanii chini kwenda juu.
Kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuacha kukifanya mimi kama D Fighter na timu yangu nyuma, na ni kitu ambacho siwezi kuacha vijana wengi mtaani ambao wanataka kusaidiwa kuliko ambao wapo tayari sasa hivi wanafanya vizuri.
Chini, kabisa.
So kwa D Fighter ataendelea tu kusaidia vijana wenzie, vijana wa kimaskini, ataendelea kutoa vijana ambao wana uhitaji, ambao vijana kama Maiza wametokea Tandale, vijana ambao wapo Tabata, vijana wapo Mbagala, Temeke na Keko na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natoa vijana chini and then wanaenda kuwa A-list artist and then tunapeleka wasanii international, wanasaidiana na kaka zao na dada zao ili tuweze kuongeza wasanii wengi katika nchi yetu.
Okay. Nakubali.
Nice.
Okay, sawa. Tulikutana vipi na kijana na tuliwezaje kuamini uwezo wake?
Kwanza pongezi za dhati sana kwa timu yangu mimi, Daddy Mwambe Empire, na uongozi huu wa Daddy Mwambe ulivyoshika kipaza cha Tanzania Music Award kama unakumbuka, nadhani ndo taji ambalo nalishikilia mpaka leo kuwa meneja bora.
Kabisa, kabisa.
Nilisema tuna uhitaji wa mainvestor katika nchi yetu. So moja ya investor ambaye amekuja kwenye nchi yetu na anaonesha mwanga ni Tonto Music Group ambao wao wanapatikana South Africa.
Okay.
Wamekuja kuweka combination ambayo itasaidiana na Daddy Mwambe Empire ili kumsaidia Maiza kufika pale juu. Kwa hiyo ni Daddy Mwambe na Tonto Music pamoja na Bata Boy ambaye ameweza kutukutanisha sisi sote. So Maiza kwa mara ya kwanza nimekutana naye South Africa.
Ah.
Can you imagine? Nimekutana naye alikuwa ananyoa. Alikuja yani kutunyoa sisi. Ilikuwa ni tumeenda kushuti, you remember Mama Amina.
Ah, na Mario.
Mama Amina, yes, na Mario, yes. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye alikuja, alikuwa kama kinyozi, alinyoa and then mimi nikarudi 2025, yani mwaka huu mwezi wa kwanza nilipigiwa simu na mtu ambaye anaitwa Bata, akaniambia bwana tuna msanii South Africa.
Mwaka huu.
Nikamwambia okay, anyway tunaweza tukaweka call ya pamoja, tukaweka call ya pamoja, tukawasiliana na management ambayo ipo kule South Africa, ambayo pia kama nina tawi kule South Africa. Kwa hiyo tukakutana kule na Tonto ambayo ni lebo yake mpya, wakanitumia msanii.
Nakubali. Okay.
Hii sura mbona kama naifahamu, nishakuiona, lakini nikapotezea. Baadaye wakati nazungumza naye akanikumbusha, yo bro, kabla ya yote unanikumbuka? Nikamwambia sikukumbuki. Mimi ndo yule Maiza nilokunyoa wewe na Mario, ndo mimi yule Maiza nilomnyoa kina Jux, ndo mimi nilomnyoa sio akina.
Okay.
Nikamwambia Maiza, okay, remember nakufahamu vizuri sana. Kumbe ndo wewe. Alivyonitumia sasa, alinitumia nyimbo tatu. Alinitumia nyimbo, katika nyimbo tatu moja ndo hii Sina Habari. So nikaambia so for now tunaweza tukaanza na Sina Habari.
Ah, okay. Na hii sina habari.
Kwa safari ya Maiza yote alikuwa South Africa, ameishi 10 years non-stop bila kurudi Tanzania.
Ah, okay.
Yes, ameishi kule. So alipofika time ya yeye sasa kuja hapa, ilibidi tuende tukafanye production kule. Production hizi zenyewe ambazo tumezifanya kama video ambayo wametoka kuiona ya hiyo nyimbo ambayo inaitwa Sina Habari, tumefanya audio zaidi ya 6, collaborations za kutosha, ili mradi tukuze mziki wetu na kupeleka mbali zaidi. Mtu kama Maiza anahitaji msaada wetu ili kuendelea kutoa vipaji vingi zaidi katika nchi yetu.
Okay.
Tumebarikiwa. Umeona performance yake.
Nakubali. Ah, noma sana. Full package.
Full package. Na ndo yes, na ukifuatilia pia background ya D Fighter, ndo mtu ambaye analeta hivyo vipaji.
Anaimba na dance, yeah.
Analeta msanii ambaye ni full package, atajua kucheza, anajua kuimba.
Kweli.
Yaani ukimweka kwenye stage uboleki kama Wasauzi.
Kabisa.
No.
Nakubali.
Mi
Nakubali.
Yeah.
unajua, we had pia napo argument last week, nadhani nilikuwa naambia Mchaga kuhusiana na issue ya Tunafahamu the way vitu vinavyoendelea, watu wameachana na huyu, wewe tayari umeshafanya kazi na wasanii wawili ambao tayari haufanyi nao kazi tena bado, lakini tunakuona bado una spirit ile ile ya kufanya kazi ile na kuwa na vipaji vipya.
Yes.
Hii ni kwa sababu pengine you love what you're doing, au kwa sababu kuna wengine ambao anaweza akasema kwamba ah, mimi bwana nahisi kusaidia watoto wengine ambao baadaye tunakuja kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii sitaki. Lakini spirit ya kila siku kwamba unakuja na mtu mpya, unakuja na kazi mpya, inatokea wapi?
Cha kwanza, D Fighter bado ni kijana sana. Yaani ukiacha tu kijana wake ambao anaofanya, mimi sitegemee wasanii ndo wanipe heshima kubwa hiyo ambayo ipo. Yes, wasanii watanipa title, watanipa connection ambazo wao wanazo kama artist kwa sababu wanakutana na watu wengi, lakini heshima kubwa mimi nishapewa na serikali, nimepewa na wananchi, kupewa tuzo ya meneja bora, hiyo ni heshima kubwa sana, na hiyo ndio inanipa
Tuzo baba.
Kweli.
mimi spirit ya kuendelea kusaidia watu wengine nyuma ambao naamini kama Maiza mpaka mwezi wa 12 atafika pale, I think mwakani nachukua tuzo nyingine.
Okay.
Kwa hiyo
Nakubali. Inshallah.
Mambo hayo.
Tuseme inshallah.
yeah, inshallah. Kwa hiyo tuangalie tu kuzalisha new talent ambazo zinaweza zikasaidia watu wengine.
Okay.
Leo tunamzungumzia mtu kama Mario. Mario amesha ana record label, amezalisha wasanii tena kama wawili na wengine wanakuja.
No.
Tunamzungumzia mtu kama Phina, na yeye anafanya vizuri, nyimbo zake zinatamba. Kwa hiyo na imani na yeye ana lebo yake, ataleta tena wasanii wengine. Kwa hiyo hata Maiza pia ikifika time akiondoka, mwingine itakuwa riziki yake na atafanya vizuri.
Nakubali. Mike kwa Maiza kidogo. Tumsikie. Inakuwaje baba?
Ah, kama kawa, nafurahi sana.
Tuko vizuri?
Ah, good. I'm good, bro.
Msanii ameanza mwanzo lakini hatari.
Yeah?
Ukimwona drip unajua, yani kuna namna, yani yuko tayari kwa ajili ya soko.
Dhahabu nini? Dripping. Jino vipi?
Asanteni sana. Kama mmeliona hilo,
Dini vipi hapo?
Ah, nilikuwa sijaona.
nafurahi sana.
Hatari. Hatari sana. Uko poa?
Yeah, good.
Natamani kufahamu ilikuwaje ukapata shauku ya kuweza kufanya kazi na D Fighter, kwa sababu speaking of D Fighter, kuna namna kidogo taswira yake hapa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii watu wameiharibu haribu kwa kuzungumza maneno mengi sana.
Okay. Naam.
Wewe uliwezaje kumwamini na kusema okay, huyu huyu ambaye unamzungumzia kwa ubaya, mimi nafanya naye kazi?
Okay, ipo hivi, kwenye maisha siku zote si tu mziki. Dhuluma, kutapeliana, kugombana kupo kwenye maisha kila sehemu. Sio tu kwenye mziki. Kwa hiyo mimi nina ndoto kubwa sana kufanya mziki na lolote mtu yeyote ambaye namuona nahisi spirit yake na yangu inafanana, tunaweza tukafanya kazi hata kama nasikia na madhaifu fulani. Twende hivyo hivyo, sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Huwezi ukakicontrol kila kitu. Kuna kitu kinakuja nature, kugombana nini, hata glasi tunaamini kwamba zinagongana, si ndio?
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vipo, huwezi kuviepuka. Kwa hiyo kama ikitokea tutagombana, naomba Mwenyezi Mungu isitokee.
It's okay, okay.
Kwa hiyo tunaamini tu kwenye maisha. Kwa hiyo niko hivyo, mimi sikatishi tamaa na maneno ya watu.
Okay.
Hata kama itakuja tutokea, lakini najua ni stage ya maisha.
Okay. Okay.
Yeah, iko hivyo.
Ukiwa chini ya D Fighter unajiona wapi yani kwenye safari yako ya muziki?
Kwa future yetu ni tunaiona mbali sana na kuipeperusha bendera hii ya Tanzania, kwa sababu naamini kabisa ni Mwenyezi Mungu amenisogezea mtu kama huyu, na future yetu na akili zetu zipo sambamba. Kwa hiyo mimi najiona mbali.
Okay.
Naam.
Kikawaida unajua msanii kabla hujawa mkubwa kwenye level ile kuna kujitafuta.
Naam.
Kuna mtu ambaye unamwangalia kwamba mimi naona kama yani huyu ndo role model wangu kwa sasa hivi, unamtazamia. Inawezekana sikupe mmoja. 5 artists ambao wa Tanzania unajiona kabisa kwamba okay, mimi hawa ndo ambao nafuata nyao zao. Hata kama ni mmoja you have, unaweza ukasema kwamba mimi huyu ndo ambaye sasa hivi namwangalia, namtizamia, pengine labda the way I dress, the way ambavyo naimba na kila kitu, nataka niwe kama mtu fulani.
Ipo hivi, mimi nakumbuka tena wakati naanza kufanya muziki, mtu alikuwa ananivutia sana ni Diamond Platnumz. Nilikuwa nikimwangalia kwa jicho zaidi kwamba huyu jamaa napenda muziki wake na na imani ipo siku moja nitakuja kufanya kama yeye au zaidi ya yeye, au tu nijifunze vitu vingi kupitia yeye.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa katika watu ambao Tanzania ambao mimi nawapenda hata muziki wao nikiuangalia ni Jay Melody.
Okay. Okay.
That one is my favorite artist in Tanzania. I can say that.
Okay.
Mtu mwingine niseme labda Mario.
Okay.
Ni hivyo, ni hao watatu nahisi ndo ambao wananifanya.
Okay. Okay. Hii lafudhi inanichanganya. Ni mbongo kabisa au ndo ile kwa sababu umekaa nje muda mrefu?
I think so. Unajua ukishaishi nchi ya watu kama ile, kuna vitu unakuwa lazima ufanye kama wao.
Okay.
Kwa hiyo, yeah, I'm from here.
Ah, lakini Mtanzania kabisa. Kabila gani?
I'm from Tandale. Nimezaliwa pale.
Ah, okay. Na kabila gani?
I was born there. Mimi ni Mluguru.
Ah, kumbe wa nyumbani kabisa jamani. Kumbe omboi jamani.
Nakubali.
Yeah.
Basi mimi jambo lako ni la kwangu.
Hilo limekwisha.
Tashukuru sana. Asante sana.
Nakubali. Turudi kwako D Fighter.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Bwana, hii ni kitu ambayo sasa inabidi tuzungumzie kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii
Yeah. Yeah.
Mm.
na watu wamekuwa wakizungumza mengi. Tunafahamu mwanzo ulikuwa na Marioo, ukaacha kufanya naye kazi na
Yeah. Yeah.
Mm.
yalizungumzwa mengi sana. D Fighter bwana alipiga pesa kwa Marioo, si kuna hela ya show kufikisha na nini, vilizungumzwa vitu vingi. Ukatoka hapo tukaona umekuja kufanya kazi na Phina na kuna sehemu kubwa ulikuwa umemfikisha, lakini pia
Yeah.
Sana.
ikaonekana kuna shida kati yenu na shida ikaonekana ni pale pale kwenye masuala ya fedha. Lakini pia juzi kati hapa tumesikia shida kati yako wewe na producer Mafili, au sio bwana? Na shida pia ikaonekana ni hiyo hiyo pesa. Kwa hiyo kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea endelea kuhusiana na D Fighter ambazo sio nzuri, zinaharibu image yake.
Yeah.
Tatizo ni nini? Tuanzie hapa kwa Sarafina. Shida ilikuwa ni nini?
Hata mimi pia kwa Sarafina nitabaki tu kama wewe na smile, kwa maana yake naamini tu kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho, na kwa the way ambavyo ili happen kwetu ilikuwa ni watu ambao tuna chemistry nzuri, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Mengi yametokea, mengi yamezungumzika, lakini watu ambao sasa hivi wanasikiliza na kuangalia Wasafi, kitu ambacho nitawaambia sasa hivi, nitarudi tena hapa kuwapa story nzima ya mimi na Phina ilikuwaje, na for now nimeachia mamlaka husika, wao ndo wana haki ya kulimaliza hili tatizo.
Mamlaka kwa maana kwamba mahakama, polisi au nini?
Walezi wetu, yes, walezi wetu BASATA ndo mamlaka ambayo hii issue ipo pale.
Wale BASATA. Okay.
Kwa hiyo tukimaliza, I think nitawaomba radhi, nitarudi tena hapa hapa. Nitawaambia naomba tuzungumzie sasa Watanzania wajue, lakini for now wajue tu sifanye tena kazi na yes, na Phina.
Mi Mchaga, mbali na hiyo issue ya maokoto niliwahi kusikia na kurudisha nyuma, japo umesema utozungumzia, lakini tuenda kwenye upande mwingine.
Yeah.
Nikasikia kwamba D Fighter ni mtu ambaye mwenye misimamo sana, which is good kwa sababu you are a leader, na kuna namna ambayo hata na msanii ambaye ulikuwa unamsimamia Sarafina, kuna hashtag ilikuwa inasemekana kwamba ni mjuaji sana, kwamba msanii anataka hivi, tunasema huku meneja anasema hivi, lakini pia mimi sitaki tuende huko, nataka ni tujue D Fighter ni meneja wa namna gani? Inawezekana kuna watu ambao wanadhania sisi tunayo kichwani, kumbe sivyo ulivyo. So kwa sababu leo uko hapa, utuambie bwana, mimi niko hivi na vile.
Yeah, D Fighter ni mtu mwenye misimamo sana na kuwa na misimamo pindi ambapo naanza na msanii akiwa chini, hata ikija juu misimamo yangu bado inaendelea kuwa vile vile. Mimi ni mtu ambaye niko serious sana kwenye kitu ambacho nakifanya. Na ndio maana utaona South Africa naenda sana kule, ni second home kwangu. Ukizingatia kwa Marioo tulienda kushuti Mama Amina, kwa Phina pia tulienda kushuti Uponyonyo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtiririko wa South Africa, ni sehemu yake ya kila siku. Ipo hivi, D Fighter ana misimamo ambayo imenyoka sana. So hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaipindisha misimamo ya D Fighter kuanzia maamuzi mpaka utendaji. Kwa hiyo Kaila hapo naweza nikakujibu, mimi ni mtu ambaye nipo straight sana. Nikisema hicho yes, yes, no, no.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio mitazamo ambayo watu wengi hawapendi vitu viwe straight.
Do straight.
Kwa hiyo ndio maana nakosana sana na watu.
Okay.
Kiurahisi kabisa, tusiingie deep, tuiweke short, kiufupi kabisa. Changamoto yako na Phina imesababishwa na fedha, mambo ya kifedha, sio mambo ya kifedha.
Hapana. Sio mambo ya kifedha. Nadhani uliongelea pia issue ya Mafeeling.
Ma feeling, yes.
Yes, Mafeeling ni mtu ambaye ni mdogo wangu. Alinitafuta kweli nimsaidie event yake kwa sababu mimi na kampuni na watu wengi nyuma yangu ambao wanafanya hiyo mitikasi. Kama unakumbuka Zombie Night, Zombie Night imeanzia kwangu mimi.
Yeah, yeah.
Yaani mimi na Zombie ndo tulikaa wawili tukaplani Zombie Night ya kwanza na ikafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kabisa. Yes.
Hakujawahi kutokea shida aina yoyote.
Kabisa.
Okay.
So na show tukaendelea tena, akafanya tena ya pili
Ya pili.
Ya pili.
na ikafanya vizuri. Nadhani ndo producer namba 1 ambaye anafanya vizuri zaidi wakina Alonem na wengine ambao wanafanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo Mafeeling ile show haikwenda vizuri, na yeye alikuwa anategemea hii show iende vizuri ili aweze kuwalipa wasanii na vitu vingine ambavyo vilikuwa vina uhitaji wa hela. Na yeye ndo mwenye event ile. Mimi nilikuwa mbeba jambo ila sio mwenye jambo.
Okay.
Kwa hiyo mbeba jambo ndo amehusika kama ndo mwenye jambo.
Mwenye jambo, okay.
So na ilikuja mbaya kwa sababu Mafeeling tunajua ni producer bado anajitafuta, kuna vitu vingi bado hajavifanya. So hata kuongea na wasanii alikuwa anajiuliza ataongea nao vipi. Of course hilo swala la hela lilianza kutokea Gairo na tukaenda kwa mkuu wa kituo tukaliweka sawa, na acha tu kuliweka sawa.
Vipi, okay.
Nadhani mkuu wa wilaya alikuwepo, mkurugenzi alikuwepo, wenyewe pia wakasikia hiyo issue, tukakaa chini wakasema kwa show ambayo ilofanyika pale Gairo hata milioni 5 haifiki. Kwa hiyo ni show ambayo hata milioni 5 haifiki. Kwa hiyo huyu ni mtoto, waliniambia huyu ni mtoto ambaye alikuwa anataka attention, lakini nadhani kwa sababu ya uaminifu wangu mimi na watu wengi ambao wanafanya kazi kuna media ni watu ambao walika yangu wengi ambao tunafanya kazi miaka hiyo. Wengi wananijua mimi, wengi wananielewa, hilo swala tukalimaliza. So ni mtu ambaye alikuwa anataka attention, na mimi nilichokifanya nikafungua kesi.
Yes.
Kesi ipo sehemu husika, japokuwa yeye sasa hivi anaendelea kuomba radhi. Nikamwambia kama unaomba radhi rudi kule kule ulipoenda kusema
Kule kule.
Uliponichafua.
yes, uliponichafua, kwa sababu media mbili tofauti, huku kasema mabegi ya hela, huku kaenda kusema hana uhakika.
Sema.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu muongo na anataka kuharibu jina la watu. Leo atambue kitu kimoja, anapomharibia D Fighter kuna watu kama akina Maiza Mia wapo nyuma ambao wanahitaji msaada wake.
Kweli.
Msaada wake, yes.
So kuna wale watu ambao wawekezaji wanashindwa kuweka hela kwa sababu ya wanaamini kabisa huyo mtu sio sahihi, wakati huyo mtu ndo ameweza kuzalisha A-list wawili
Sio sahihi, yeah.
Yeah.
katika taifa na tunajivunia. Kwa hiyo ni picha mbaya na jambo kama hili wakitokea feeling kama wanne watano, nadhani hata mashabiki nyie mchukueni maamuzi wenyewe kama mtaweza kuwapotezea watu kama hao ili tuendelee mbele. Lakini for now tupo na Maiza, tutaendelea kufanya naye vizuri na kila kitu Mungu ata bless.
Kabisa. Kitakuwa sawa.
Okay, nice.
Yes.
Mi natamani kujua umeshafanya kazi na wasanii wawili ambao wanafanya poa sasa hivi.
Yeah.
Kumsimamia msanii wa kike na kumsimamia msanii wa kiume, ugumu na urahisi uko wapi?
Sasa mimi kwa sababu nina uzoefu, wote naona ni sawa.
Okay.
Msanii ni msanii tu, isipokuwa utaangalia na majukumu ambayo utataka umpe ama yatakayotokea. Kwa mfano interview ya saa 8, msanii wa kike lazima tu umwambie interview ni saa 4. Kwa hiyo una masaa 4 mbele ambao umeweka pending. Msanii wa kiume interview ya saa 8 utamwambia saa 6, maanake una masaa 2 mbele ambao atajiweka tu sawa.
Okay. Yeah, okay.
Huo ndio tofauti ambao upo. Na vitu vingine uchap, mwanaume yuko chap anaweza akavaa jeans nyeusi, t-shirt nyeupe, jeans nyeusi akarudia hata mara 3. Msanii wa kike ni ngumu kurudia hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani huo ndio tofauti wao. Kuna kitu cha saa 4, hakikisha saa 2 ndio unamwambia yote tayari.
Kabla unamwambia Kinyamwezi kabisa.
Yes.
Mimi nadhani
Okay.
Lakini watu wako poa sana, wanafanya kazi vizuri wasanii wa kike na wa kiume, na tuna uhitaji sana wa wasanii wa kike.
Okay.
Kwa hiyo wanao support wasanii wa kike wasi give up, waendelee kupush kadri ambavyo wanaweza.
Okay. Nakubali.
Okay.
Mimi nadhani sasa ndugu yetu Maiza hapa angetambulisha goma lake jipya, atuambie linapatikana kwenye digital platform zipi, au sio bwana?
Yes.
Wewe mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Naam.
Watu wa kufollow na hivyo.
Okay, tukianza na Instagram unaweza ukaandika Maiza __tz.
Okay.
Kwa hiyo kwa herufi tunaweza tukatamka MAZER
Okay.
Okay.
__tz. Hiyo ni Instagram.
Easy, okay.
Msije DM jamani.
Instagram. Wacha.
We tena wacha.
Okay. Kwenye upande wa YouTube andika Sina Habari.
Okay.
Okay.
Na jina la msanii andika Maiza, utaweza kuipata kwenye platform zote, andika hilo hilo jina Maiza, unaweza
Okay, Maiza.
Nice.
kuipata kwenye platform zote.
Okay.
Nice.
Naam, kwa hiyo
Okay.
Nakubali.
hivyo.
Alafu labda kuongezea, usisahau huyu ni msanii ambaye acha tu kwenda international, anajua lugha hizi 4.
Eh bwana.
Nice.
Katika lugha
Nice. Nice.
Kwani akapiga
yani anapiga Kizulu, Kiingereza na hivyo Kiswahili na hizo moja ambayo iliyobakia tutawaambia siku nyingine. Anapiga lugha nne kwa pamoja. Kwa hiyo ni msanii ambaye tulikuwa tuna uhitaji naye, na ni msanii ambaye atapeperusha vizuri sana bendera yetu.
Okay.
Amina.
Mimi nataka watu waendelee kuona performance zake, wataenjoy.
Okay.
Leo tupo sana hapa.
Nakubali bana. Si hatuna la ziada. We have to sign out au sio bana? We hope umepata taarifa nzuri kutoka kwa ndugu zetu D Fighter pamoja na Maiza Kinyamwezi kabisa. Kabla tuja sign out, tunakumbusha tu kwamba tuko na Wasafi Soap, lakini pia Vunja Bei, bila kusahau NBC Dodoma Marathon.
Yes, and speaking of Wasafi Soap jamani, kila siku tunawakumbusha kwa ajili ya usafi wa nyumba yako, ukiwa kwenye kuosha vyombo, kuogea, kupiga deki, wewe tu chagua mche wa Wasafi Soap kwa sababu povu kama lote naenda kuondoa uchafu wote kutoka kwenye mwili wako, kwenye nguo zako na sehemu zingine zote ambapo utaamua wewe kufanya nini, kuitumia. Sehemu gani inapatikana? Simple. Nenda kwenye mini supermarket, malls, sijui kwa Mua, kwa Mangi, kwenye mtaa wako pale ndio unachukua mche wako wa sabuni na kila kitu kinakuwa fresh kabisa. Tunakwambia Wasafi Soap, usafi kama wote.
Yes, NBC Dodoma Marathon 2025 Kata Wese, okoa maisha. Zile mbio za kimataifa za NBC Dodoma Marathon Kwa mwaka 2025 zimerudi tena na ni miaka 6 ya ubora, viwango, burudani ambayo inaenda kugusa na kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Ni Julai 27 mwaka 2025 pale pale makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo watu watakata wese kwenye kilomita 5, 10, 21 na kilomita 42. Kujisajili ni rahisi kabisa, tembelea tovuti ya www.events.nbc.co.tz kisha tukutane Dodoma kufurahi pamoja huku tukichangia katika kupambana na saratani, kuimarisha afya ya uzazi, kuchangia elimu kwa wakunga. NBC Dodoma Marathon, kata wese, okoa maisha. Vunja Bei kinyamwezi kabisa. Wao ni watu muhimu ambao wanahakikisha sisi tunapendeza hapa. Codes kali zinapatikana pale. Unaweza kutembelea kwenye maduka yao kwa Dar es Salaam, wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, lakini pia kwenye baadhi ya mikoa maduka Vunja Bei pia yanapatikana, au sio bwana eh? Yes, unaweza kucheck kwenye mitandao ya kijamii kama Vunja Bei. Kwenye bio pale kuna namba yao wameweka kwa ajili ya huduma kwa wateja. Kama unataka kufanyia delivery inawezekana pia inakuwa kinyamwezi. Tunakwambia Vunja Bei kwetu ruksa kupendeza.
Kwetu ruksa kupendeza. Hivi kabla ya kwenda kwenye shout za team behind the scene, si hata lazima atatuaga kidogo ama atatuaga eh?
Ya, atatuaga, atatuaga.
Nice. Mashavu ya kutosha ende kwa team Refresh ambao siku zote wanahakikisha sisi angles, cards na kila kitu kinazingatiwa. Kwenye kamera namba 1 ndugu yangu Tami, light skin guy anatisha kinoma noma. Kwenye upande wa kamera hapa yuko Rama anatisha naye kuhakikisha kwamba angle zote watu wote hapa wanapata kutuona vizuri kabisa. Kwenye upande wa sound yuko ndugu yangu Stans Lewis anatisha. Editor wetu leo yupo hapa anahakikisha kwamba anasimamia show, yani hapa anaanza kuedit kichwani kabla ya kupewa material. Na last but not least we have also nani, producer wetu Mchizi Kichiz pia anapo anatisha kinoma noma.
Mchizi kichizi, yeah.
Ndugu yetu hapo DJ, Mimi naogopa meno kidogo kutoka.
DJ Ash the DJ. Ash the DJ Mnyamwezi. Nakubali.
Call me Kayla Medi, the one and only, the bad and bougie, niko na birthday boy hapa.
Birthday boy.
Sema unajua nini?
OG.
Kabla ya kuondoka ungemwimbia rafiki yangu kidogo birthday kidogo.
Yes, bana, yes.
Tupate hiyo kidogo jamani.
Eh.
Ehe.
Happy birthday to you.
Lazima kamera zikuone huko kidogo.
Happy birthday to you.
Kamera. Ehe, happy birthday dear Mchaga.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Ehe.
How old are you now?
Hiyo siri yangu.
Ehe.
How old are you now?
Ehe. Happy birthday.
Inatosha.
Happy birthday to you.
Asante sana, asante sana.
Eh bana, mimi nitamuona nyuma ya kamera.
Nakubali bwana, hatuna la ziada, tuna sign out. Ndugu yetu hapa anatuamshamsha au sababu na Maiza.
Okay.
Sina habari. Here we go.
No, okay.
Refresh.